Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unataka niongee? Sikia nikwambie, huu ni ushuhuda wangu peke mimi mwenyewe, mimi hapa. Hii ndiyo sababu inanifanya nisimwache Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwaka 2022 wakati niko form 6 hapo Kigoma hapo Kakonko hapo. Wakati niko pale shuleni, kabla sijaenda shuleni pale, Mungu aliniambia, mwanangu, na kutuma shule fulani na utaenda kufanya kazi fulani, na ukifika pale utakuwa kiongozi wa kikundi fulani cha Kasfeta, na nimekupa maelekezo ile shule ambayo nakupeleka hapo, matokeo yalikuwa bado hajatoka ya kwenda form 6. Mungu akaniambia nakupeleka. Mimi nimeenda shule ya advance, najua nimeenda shule gani na kazi ya, yani mkoa na ujua kabla hajatoka matokeo, najua naenda mkoa fulani, shule fulani, na kazi niliyopewa ni kazi fulani. Matokeo yalipokuja, zikaja selection zile, nikajikuta nimepangiwa pale pale, mkoa ule ule, shule ile ile. Nimefika pale shuleni, ile shule ya Kakonko Sekondari, ile shule walibomoa makaburi wakajenga shule. Kwa ilijengwa juu ya makaburi ile shule. Nimekuta pale shuleni kuna wanafunzi mpaka hawatembei. Yaani wanamchukua mtu, wanamtoa darasani wanampeleka bwenini, akitaka chooni wanambeba wanampeleka. Yaani ndio maisha yaliyoko pale. Nikakuta ile shule kwa siku moja wanapeleka wanafunzi zaidi ya 50 hospitali. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Sikia nikwambie, wakati nimefika pale, Mungu akaniambia, nimefika tu vile vile. Nilifika mimi nimeripoti mwezi wa 9, wakati wenzangu wameripoti mwezi wa 7 form 5. Mimi nimefika mwezi wa 9. Nimefika nakuta hii wiki wako kwenye maombi ya kuombea uongozi wa Kasfeta wiki ijayo. Mimi nimefika leo. Kumbuka tangu mwezi wa 7 sipo. Ila nimefika pale ile wiki ya uchaguzi nikawa mwenyekiti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wakati nimefika pale Mungu akaniambia anzisha maombi ya siku 21. Tukaanza mfungo wa siku 21. Tukaanza kuomba, tukaanza kuombea shule. Imefika siku ya mwisho, siku ya shule, siku ya mwisho ile ya tarehe 21, Mungu akaniambia mwanangu nenda kwa mkuu. Kumbuka ni shule ya serikali. Mungu akaniambia nenda kwa mkuu wa shule, mwambie agonge kengele, wanafunzi wote waje mstalini, wewe uchukue timu yako mzunguke mabwenini mkaombe. Sikia nikwambie, nikamfuata mkuu wa shule. Mungu akisha kuamini hata awe ni nani lazima atapiga saruti. Nimefika pale ofisini, yani sielewi chochote. Yani mpaka sasa hivi nikifikiria sura niliyokuwa nayo haikuwa ya kwangu kabisa, haikuwa ya kwangu. Nimefika shuleni pale ofisini mpaka mkuu wa shule anatetemeka, ananiangalia usoni, yani sicheki, nina sura nyingine ambayo siwezi kuielezea mahali hapa. Nikamwambia mkuu wa shule, Mungu ameniambia gonga kengele, wanafunzi wote waje mstalini, nataka nizunguke na timu yangu ya maombi, tuzunguke shule nzima. Yani nilipomwambia tu akaita kiongozi akagonga kengele, wanafunzi wote wakaja. Tukaanza msako pale shule, tukazunguka shule yote. Tulikuwa tunafika bweni moja, unashangaa tumeingilia mlango huu hapa, mlango mwingine kule, vinatokea vibibi vikongwe. Yani wanafunzi wanakaa na vibibi mabwenini na hawajui. Vilikuwa vinachomoka kutoka mabwenini, vinakimbia, vikifika mbele vinapotea shwa. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, tukafanya operation shule nzima. Kuanzia siku hiyo mara zile luti za hospitali zikakata shwa. Hakuna mwanafunzi aliyepelekwa tena hospitali. Acha nikwambie, ngoja, bado bado bado. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Siku moja nimetoka maombi. Sema ehe. Sema ehe. Ilikuwa ni saa 10 ya usiku.
Nimetoka maombi kuanzia saa 8 nipo naomba. Na huu ndio utaratibu wangu kila siku ndio kwa Mungu. Nimeanzia saa 8 mpaka saa 10 nipo namuita Bwana, naiombea shule. Nimefika pale saa 10 nimetoka naelekea bwenini. Unaona lile goli kule, pale ni karibu kule mwisho wa ule uwanja kule ndio kama bweni lilipokuwa. Mimi nipo uwanjani, uwanja wa mpira. Nimefika katikati ya uwanja mpira, katikati nikashangaa mbele yangu kuna container nini, haya matranka ya wanafunzi haya. Unataka niseme? Unataka niseme mtu wa Mungu? Unataka niseme mtu wa Mungu? Nimefika pale katikati nikajua labda kuna mwanafunzi kaleta nini tranka hapa. Sasa nikasema mwanafunzi gani ameweka tranka hapa? Nikajua ni kawaida. Unajua nini kilitokea? Nikalifuata lile tranka. Nikasema ngoja nione kilichomo humu ndani. Watu wa Mungu, tunapomzungumza Yesu, tunajua Yesu ametutoa wapi. Tunapomzungumza Yesu Kristo, tunajua ametenda mangapi kwetu, na ndio maana huwezi kutubandua kwa Yesu, hata kwa dawa wala kwa nini. Sikia nikwambie maajabu yaliyotokea. Wakati nimeinama sasa nifungue lile tranka, nilifungue lile tranka, likafunguka lenyewe kabla sijaligusa, likafunguka pa. Lilipofunguka lile tranka, ikatoka nguvu, vitu kama moshi vikataka vinipush, yani vilitoka ndani vikapiga pa juu. Sikia nikwambie, nilikuwa upande kufika bwenini ilikuwa ni kama mita kama 150 kufika bwenini kwetu. Hiyo ni saa 10 ya usiku, niko peke yangu. Ile nguvu ilipotoka ndani ili ni push. Sikia nikwambie haya maajabu ya Yesu. Nilikuwa nimesimama pale katikati ya uwanja. Shuleni kwetu kuna mabweni mawili, yani kuna bweni liko inaishia hapa, hapa kuna korido katikati, hapa kuna bweni lingine na kuna mabweni mengine huko mbele. Ile nguvu ilipopiga ikitaka ili push, ghafla sekunde moja sikujua nimeondokaje mahali pale. Hii ni sekunde moja, nilijikuta nimesimama katikati ya mabweni. Sema amen. Sema amen. Si huu ni ushuhuda wangu, sio ushuhuda wa mtu mwingine, huu ni wa kwangu mimi. Nikajikuta nimesimama katikati ya mabweni mawili na mbele kuna mengine. Bweni langu lilikuwa mbele, hapa kuna korido. Kwa nikajikuta nimesimama, nikajiuliza, Mungu, nimetokaje uwanjani mahali pa mita kama zaidi ya 150? Nimefikaje mahali hapa? Sikuelewa nimefikaje. Acha nikwambie jambo lililotokea. Nikasema, Mungu asante kwa kumeniokoa. Wakati nimepiga hatua niingie bwenini kwangu sasa, lile tranka likatua tena mbele yangu. Pa! Nampenda Yesu jamani, haleluya. Huyu Yesu nampenda, nampenda, nampenda. Sikia nikwambie, likatua mbele yangu tranka tena pa. Na ukitaka ulizie historia ya Kigoma, ile wilaya uchawi unauzwa sokoni. Yaani kuna soko la uchawi Kakonko pale Kigoma, wewe ulizia watakwambia mziki uliopo pale. Yaani uchawi, kuna soko la kununua nini? Uchawi wanauza. Sikia, mimi ndo nilikuwa hapo sasa hapo miaka miwili. Sikia nikwambia, nikamwambia Mungu sasa huyu jamaa naona kama ananibipu. Nikamwambia Mungu, zamu hii usiniyeushe. Hebu niache hapa hapa. Nataka nione huyu ni mtu gani ana test vyuma. Sikia nikwambie mtu wa Mungu.
Yes.
Nikalifuata lile tranka tena. Nikamwambia Mungu, zamu hii usiniyeyushe tena. Niache nibaki hapa hapa. Nikomae na huyu mtu nijue ni nani na anataka nini. Sikia nikwambie, nikalifuata lile tranka. Wakati nimefika pale, wakati nimeinama, likafanya mchezo ule ule, likafunguka. Lilipofunguka mimi nikapeleka mkono mle mle, shwa!
Aha.
Nikajikuta nimekamata kamdada tena kazuri jamani.
Kwenye tranka. Kwenye tranka.
Hey! Yaani ile tranka likageuka kamdada tena kalembo. Nikasema jamani, aka sikaokoke tu ili kaolewe jamani.
Kao kama mama mchungaji.
Yeah.
Kanafaa kabisa kwa mchungaji kabisa. Alafu kanafanya matakataka haya.
Kanajigeuza kuwa tranka.
Sikia nikwambie kilichotokea. Nilipomkamata yule binti, nikamwambia wewe binti, naomba niambie wewe ni nani? Lazima nitakupiga vichwa hapa mpaka ukome. Yaani hapo nina hasira yani mpaka imefurukuta ndani.
Sio vya kiroho.
Na nina imani Mungu aliniongezea hasira, sio hasira ya kawaida. Nilikuwa na hasira ya kutafuna mtu tan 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 tan. Sikia nikwambie, yule binti nilipomkamata nikamwambia wewe ni nani? Niambie kabla sijakurushia vichwa hapa. Umetoka wapi na wewe ni nani? Unataka niseme?
Sema.
Au niishie hapa jamani?
Sema.
Au tusimame eti?
Sema.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu. Kakaniambia nimetumwa na wachawi wa wilaya nzima. Kakaniambia tumekutafuta sana lakini hatukupati. Nikamwambia kwa nini mnanitafuta? Akaniambia wewe ndiwe kikwazo chetu hapa kwenye hii shule. Akaniambia tukija kuroga wanafunzi tunakukuta uko mbele yetu halafu unawaka moto. Hey! Tin, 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 tin.
Ta.
Mimi nimelala hapa ujue jamani. Mimi nakoroma, alafu kumbe roho langu linafanya doria. Linafanya doria. Akaniambia tukihama upande mwingine tunakuta umesimama mbele yetu tena, alafu unawaka moto.
Unatufuata.
Hey! Sikia nikwambie, nikamuuliza hivi mmetumia njia gani gani mpaka umefika hapa? Akaniambia sijaanza leo, tumetuma wadada kwako.
Warembo.
Nikapiga picha, kulikuwa na vidada vinajiletareta. Vinajiletareta.
Ninaona maono.
Kumbe vilikuwa vinatumwa na kuzimu. Akaniambia tumekutumia mabinti hapa shule, lakini wote imeshindikanika, umekuwa sugu, wewe ni mgumu. Nikamwambia na bado.
Na bado.
Yani na bado.
Yes.
Nikamwambia he. Akaniambia tumekutafuta, tumekuinda. Akaniambia jana nilikuja wakati umelala, lakini nilipoanza kukaba nikaona ulipotamka Yesu, na nikakumbuka usiku huo kabla sijaamka kwenda kuomba kama saa 7 hivi, nilisikia niliona kimkono kinashuka. Kesho yake, yani jana yake hiyo, inakuja ile mkono ilitaka kunikaba, nikasema kwa Yesu, likapotea haraka haraka. Akaniambia jana nilikuja nikukabe nikuue, lakini ulipotamka Yesu nikaungua nikakimbia. Akaniambia tumekaa kikao wachawi wa wilaya nzima wamenijaza nguvu ili ni fikiria wilaya nzima kwa haka kajamaa kadogo kembamba kama haka kama mimi, halafu nakaliwa kikao na wilaya nzima. Haya ya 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 ya. Hivi nani anitoe kwa Yesu jamani? Nani? Nani? Hivi ambao hujaokoka wewe. Ndio maana kila siku unakabwa, unakabwa wewe, kila siku
Unaishije na wasiojulikana?
Wewe. Kimbilio ni kwa Yesu. Kimbilio ni kwa Yesu, sema amen. Yaani kama bado hujaokoka umechelewa mwanangu, umechelewa. Leo usiondoke. Yaani kama unakabwaga usiku, leo njoo, njoo tukupe Yesu leo, njoo tukupe Yesu.
Kabisa.
Hatukupi mafuta hapa, tunakupa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, ungekuwa wewe ungeanza kukemea. Yaani umeletewa adui aliyekuwa anakuinda, umemkamata wewe, alafu ukemee. Nilimkata makofi. Pa! Sio makofi ya rohoni, makofi ya mwilini haya hapa.
Raivu.
Haya, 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 haya. Pa, pa, pa. Ya kutosha. Nikamwambia hivi, nenda kwenye kikao, kawaambia hivi, nimekuja lakini kilichonikuta.
Nimepigwa.
Na nikamwambia hivi, waambie hivi, wakikutuma tena zamu hii sisi tu kukupiga, shingo yako ni halali yangu. Na sema amen.